Mambo yakibadilika yawe mazuri, bado endeleeni kuomba. Mambo yakibadilika yawe mabaya, bado wacha mujikute mnaishi katika maombi. Hiyo ndio mapenzi ya Bwana. Asifiwe. Ninataka kushukuru Mungu kwa sababu ya fursa nyingine na nafasi nyingine ambayo ametupa ili nikaweze kukuletea neno la Bwana kupitia channel hii ya FGCK Jesus Spring of Life Center YouTube. Ninatumai ya kwamba Mungu ameendelea kukubariki wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mahubiri katika channel hii. Na hata leo ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kukunenea, maana kusudi ya channel hii ni kukufikishia neno la Bwana na ili ukaweze kuelewa makusudi na mapenzi ya Mungu vile anavyotaka juu yetu kama wanadamu. Na hasa sisi ambao tumekimbia kumwamini na kumtumainia katika maisha yetu, kuna vile Bwana anatazamia juu yetu. Kwa hivyo nataka nikukaribishe katika nafasi hii ya kuweza kulisikiza neno la Bwana katika wiki hii, na ninajua kwamba Mungu ataweza kuinua maisha yako na ataweza kukuimarisha katika makusudi yake. Nataka tuombe ili tukaweze kusikia neno la Bwana. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya kibali na neema nyingine ambayo umetupa ili tukaweze kuwa na nafasi ya kusikia neno lako. Biblia inasema ya kwamba neno lako ni chakula cha uzima na neno lako litadumu hata milele. Kwa hivyo mchana wa leo tunapolisikia, wacha likalete utofauti ndani ya maisha yetu na ili tukaweze kukua katika makusudi na mapenzi yako. Na bariki mtazamaji wangu anaposikiza neno hili ya kwamba maisha yake itapona, maisha yake itainuliwa na utukufu wako utaweza kuonekana. Pokea sifa Mungu, maana ni mwaminifu, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu kudumu katika maombi, maana maombi ni ya msingi sana katika maisha yetu kama waumini, na tunahitaji kudumu katika maombi. Biblia inaeleza ya kwamba kanisa la kwanza, watu walipookoka, walipokuja kwa Bwana, walidumu katika mafundisho ya mitume, walidumu katika kumega mkate, walidumu katika ushirika na walidumu katika maombi. Na tunapoangalia lile kanisa, tunaona ya kwamba utukufu wa Mungu ulikuwa mwingi sana katika kanisa lile la kwanza. Tunaona nguvu za Mungu zilikuwa nyingi katika lile kanisa, maana kila muumini aliishi maisha ya maombi, kila muumini aliishi maisha ya kusikiza mafundisho ya neno la Mungu, na hii iliwafanya kufanya uwepo wa Mungu kuwa katikati yao kwa wingi sana. Na nyakati ambazo tunaishi wapendwa, kama kuna kitu watu wengi wamepuuza na kama kuna kitu watu wengi wamezimia kufanya ni maombi. Na tunagundua watu wengi wameishi kutegemea maombi ya watu wengine, lakini mapenzi ya Mungu ni kwamba wewe ujue kuomba na udumu katika maombi katika maisha yako. Unapoomba na mimi ninapoomba na huyo mwingine anapoomba, tunapokutana, utukufu wa Mungu unaweza kuonekana na nguvu za Mungu zinaweza kushuka katikati yetu. Kwa hivyo Bwana akawa akinihimiza nihimize watu wa Mungu ya kwamba ni vizuri tudumu katika maombi. Tusiwe watu ambao wanaingia kwa maombi kwa muda na wanaacha, lakini maisha yetu inatakana kuwa maisha ya maombi, maisha ya kumtafuta Mungu kila siku, wakati unaofaa na usiofaa. Tunaona ya kwamba mapenzi ya Mungu ni kwamba tuishi maisha ya maombi, maisha ya kuwa mbele zake, maisha ya kumtafuta. Hiyo ndiyo mapenzi yake. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17, Paulo anapoombia kanisa la Wathesalonike anawaambia kwamba dumuni katika maombi, pray without ceasing, ombeni bila kukoma, msiache kuomba katika maisha yenu. Mambo yakibadilika yawe mazuri, bado endeleeni kuomba. Mambo yakibadilika yawe mabaya, bado wacha mujikute mnaishi katika maombi. Hiyo ndiyo mapenzi ya Bwana. Na kwa hivyo nataka kukuja kukuhimiza ya kwamba ni mapenzi ya Mungu udumu katika maombi. Tunaishi nyakati ambapo watu hukimbia kwa maombi tu wakati wa shida, hukimbia kwa maombi wakati wa mambo mazito, lakini kusudi la Mungu na maombi ni kwamba tuishi katika maombi, maana katika maombi hapo ndipo tunadumisha ushirika na uhusiano wetu na Mungu kila siku ya maisha yetu. Nataka kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Luka 18 ambapo Yesu alipeana mfano akiwahimiza wanafunzi wake ya kwamba inawapasa kudumu katika maombi, inawapasa kuishi maisha ya maombi na wasikate tamaa.
Kuna mambo mengi huja na inafanya watu wanakata tamaa katika maombi, lakini Yesu akasema inamfaa mwanadamu, inawafaa wanaomwamini Mungu waishi katika kuomba na wasikate tamaa, hata kama kutakuja vitu vya kuwasababisha wakate tamaa, hata kama kutatokea mambo ya kuwafanya wasikie kuchoka, wasikubali, lakini wasimame na waendelee kumwita Bwana na kumuomba katika maisha yao. Kwa hivyo Yesu akawapa wanafunzi mfano katika Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza. Nataka nisome na ninajua Bwana atakubariki. Biblia inasema, then Jesus told his disciples a parable to show them that they should always pray and not give up. He said, in a certain town there was a judge who neither feared God nor cared about men. And there was a widow in that town who kept coming to him with a plea, grant me justice against my adversary. For some time he refused, but finally he said to himself, even though I don't fear God or care about men, yet because this widow keeps bothering me, I will see that she gets justice, so that she won't eventually wear me out with her coming. Verse 6, and the Lord said, listen to what the unjust judge says. And will not God bring about justice to his chosen ones who cry out to him day and night? Will he keep putting them off? I tell you, he will see that they get justice, and quickly. However, when the Son of Man comes, will he find faith on earth? Haya ni maneno ya Yesu Kristo kwa wanafunzi wake. Akawa akiwaeleza wanafunzi wake umuhimu wa kudumu katika maombi. Na Yesu akasema inawapasa kudumu katika maombi pasipo kukata tamaa. Na akawapa mfano ya kwamba kulikuwa na mama mjane katika mji, na huyu mama alikuwa na shida na alikuwa na jambo ambalo alihitaji asaidiwe, na kulikuwa na kadhi katika mji ule ambaye tu ndiye alikuwa na jawabu ya shida yake, ambaye tu ndiye alikuwa na njia ya kumsaidia. Na Biblia inasema ya kwamba huyu mama alimwendea yule kadhi kila siku na kila wakati ili amsihi ya kwamba akaweze kumtendea haki juu ya adui yake. Na Biblia inasema ya kwamba yule kadhi kwa muda alikataa, kwa muda hakukubali kushughulikia ule mama, alikosa kumtendea, alimfukuza. Lakini maandiko inasema huyu mama hakuacha kumwendea. Huyu mama aliendelea kuingia kwa ule kadhi asubuhi, mchana na hata jioni. Na maandiko inasema ya kwamba hatimaye huyu kadhi ambaye alikuwa dhalimu na mchi Mungu aliweza kukubali kuingilia kati hali ya huyu mama, aliweza kukubali kumtetea huyu mama, aliweza kukubali kusimamia haki kwa sababu ya huyu mama. Nataka kusema wapendwa, tunapodumu katika maombi, wakati mwingine kunaweza onekana ni kama hakuna kitu kinabadilika, wakati mwingine kunaweza onekana ni kama hakuna kitu kinatendeka, lakini ni vizuri ujue kuna hatimaye. Maandiko inasema hatimaye huyu kadhi aliyekuwa dhalimu alikubali na akainuka na akaweza kumtendea huyu mama haki yake. Wakati unadumu katika maombi, hatimaye itafika na utaona uaminifu wa Bwana. Kuna wakati itafika na utaona ukuu wa Bwana. Maandiko inasema huyu mama alikuwa anamwendea huyu kadhi kwa sababu alijua ya kwamba huyu kadhi ndiye aliye na uwezo, huyu kadhi ndiye aliye na rasilimali ya kumsaidia, na kwa hivyo hakuchoka kumwendea. Hata kama siku ya jana hakupewa, bado alisikia leo ataenda, na hata leo aliponyimwa, bado kesho alikusudia na akaenda. Na alipoendelea, Biblia inasema hatimaye huyu kadhi dhalimu akasema, hata kama simchi Mungu na siwajali wanadamu, lakini kwa sababu ya huyu mama kunijia mara kwa mara, nitainuka na nimtendee haki yake. Na maandiko inasema akainuka na akamtetea yule mama juu ya adui yake. Na Yesu akasema, je, Mungu wa mbinguni hata watendea haki wenye haki wake wanaomlilia mchana na usiku? Na Yesu akauliza, je, mwana wa Adamu atakaporudi ataiona imani duniani? Yesu anaongea kwamba wakati sisi ambao ni wenye haki, wakati sisi ambao tumemwamini Mungu, tunamtafuta usiku na mchana, tunamuita wakati unaofaa na usiofaa, Mungu yu radhi kututendea haki. Mungu yu radhi kusikia dua zetu. Mungu yu radhi kuingilia kati hali zetu katika maisha.
Mungu yu hali kututendea miujiza, lakini wakati tuna sita sita, wapendwa, wakati mwingine tunakosa kuona utukufu na ukuu wa Mungu juu ya hali zetu. Tunakosa kuona mwingilio wa Mungu katika yale mambo ambayo yametusonga katika maisha. Na Yesu akauliza, je, mwana wa Adamu atakaporudi ataiona imani duniani? Yesu anaongea juu ya maombi na anaongea juu ya imani. Anaonyesha ya kwamba tunapodumu katika maombi ni ishara ya imani. Tunapodumu katika kumwita Mungu katika maisha yetu, inaonyesha ya kwamba tuna imani na Mungu, tuna imani na msaada wake, tuna imani na uwezo wake, tuna imani na neno lake. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba tutakapodumu katika imani, hii ndio itakayoonyesha, tutakapodumu katika maombi, hii ndio inaonyesha imani yetu katika Bwana. Kwa hivyo huyu mama akatendewa haki na yule kadhi kwa sababu ya kumwendea pasipo kukata tamaa, kwa sababu ya kutovunjika moyo. Mpendwa, nimekuja nikutie moyo. Kama umevunjika moyo katika maombi, ni wakati uinuke na uendelee kuomba. Kama umechoka katika maombi, ni wakati upokee nguvu mpya na uendelee katika kumwomba Mungu katika maisha yako. Maana hiyo ndio mapenzi ya Mungu, ya kwamba tuzidi kumwomba wakati wote, tuzidi kuwa mbele zake majira yote. Maandiko yanasema huyu mama alimwendea huyu kadhi pasipo kujali vile alivyofanyiwa jana, akasikia hata bado leo nitamwendea. Na maandiko yanasema hatimaye akaweza kutendewa haki yake. Wapendwa, tunapomfuata Mungu kunafika mahali ambapo tunaona haki ya Mungu katika maisha yetu, tunaona uaminifu wa Bwana katika ile hali ambayo tunayopitia. Kwa hivyo imetupasa kudumu katika maombi, imetupasa kudumu mbele za Bwana siku zote. Tusiwe kama wale watu ambao ni wa kuzima moto, hawa watu ambao huja mbio wakati moto umewaka. Tuna watu wengi nyakati hizi wanakimbia kwa maombi wakati wanaona mambo imeharibika, wakati wanaona mambo imekuwa magumu katika maisha yao, wakati ambapo wanaona ni kama wamesongwa sana, ndio wanakimbia katika maombi. Lakini nataka nikujulishe, hiyo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba uishi kwa maombi, hata wakati mambo yatakapotokea yatakukuta ukiwa uko katika maombi. Katika kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari wa 10, maandiko inaongea kuhusu Danieli ya kwamba wakati walipanga njama ya kutaka kumshika na kuweza kumuondoa katika nafasi yake kwa sababu ya wivu ambayo ilikuwa na wale watu waliokuwa wanafanya kazi na yeye, walijaribu kumtafutia makosa, na maandiko inasema walikosa makosa na wakasema mahali tunaweza mshikia ni kwa mambo inayohusiana na Mungu wake. Maana Danieli alikuwa mtu wa maombi, na maandiko inasema sheria ikawekwa ya kwamba kusiabudiwe Mungu mwingine ila mfalme kwa siku 30. Na maandiko inasema Danieli kama kawaida yake, haleluya, Biblia inasema Danieli kama kawaida yake akaenda kwenye nyumba yake akafungua madirisha ikielekea Jerusalem na akaendelea kumwomba Mungu kama ilivyokuwa kawaida. Hakukimbia kwa maombi, maana kumewekwa sheria ya kumtaka kumsaliti ama ya kutaka kumwangamiza, lakini alikuwa ni mtu wa maombi, na kwa hivyo aliendelea na maombi kama kawaida yake. Alienda kumwomba Mungu. Biblia inasema mara tatu aliendelea kupiga magoti na kumshukuru Mungu na kumwabudu na kuendelea kumuita, maana hiyo ndio ilikuwa maisha yake Danieli. Hakungojea shida itokee, hakungojea hali ziwe ngumu, hakungojea kuwe na changamoto ili aweze kuenda katika maombi, lakini aliishi maisha ya maombi. Mpendwa, nimekuja nikutie moyo ya kwamba Mungu anataka tuishi maisha ya maombi. Mungu anataka tuishi maisha ya kumtafuta katika maisha yetu. Tusingoje tu wakati wa matatizo, tusingoje tu wakati wa shida ndio tunakimbia kuomba, ndio tunakimbia kumtafuta Bwana. Ndio Bwana atatusikia, maana ni wa huruma, lakini mapenzi yake ni kwamba tuishi katika maombi, maana maombi inatusaidia kuwa na ushirika na Mungu. Maandiko inaongea kuhusu Yesu na Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa mtu wa maombi, na katika siku zake za mwilini maandiko inasema alimtolea yule awezaye kumwokoa dua pamoja na sala pamoja na kulia sana, na maandiko inasema akasikizwa kwa kuwa alikuwa mcha Mungu. Yesu hakungojea hali ziwe ngumu, Yesu hakungojea mambo yawe mazito ndiye akimbie kwenye maombi, lakini aliishi maisha ya maombi. Biblia inasema katika Marko 1:35 ya kwamba alikuwa anaamka asubuhi na Anaenda kuomba kabla wengine hawajaamka na hawajaenda kwenye shughuli za siku. Yesu alikuwa anaenda kwa maombi kabla hajaenda kwenye huduma, kabla hajaenda kwenye mission aliyokuwa naye katika siku. Na hii ilimpa ushindi sana, mpaka wanafunzi walishangaa na wanauliza, huyu ni mtu wa aina gani? Mpaka bahari inamsikia, mawimbi inatulia kwa sauti yake, kwa sababu Yesu alikuwa mtu wa maombi, alikuwa mtu aliyejenga ushirika wake na Mungu katika hali ya kudumu katika maombi. Wapendwa, tunapodumu katika maombi tunajenga ushirika wetu na Mungu. Tunapodumu katika kuomba tunakuwa imara na thabiti katika imani yetu, na hakuna hali yoyote inaweza kutuondosha, hakuna hali yoyote inaweza kutustua, kwa sababu sisi tumejijenga katika hali ya kumjua Mungu kupitia hali ya kudumu katika maombi. Na ndiposa Yesu alikuwa na ushindi mwingi, na Yesu sasa anawahimiza wanafunzi wake ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa. Nimekuja nikutie moyo ndugu na dada ya kwamba Mungu anatuita tuishi maisha ya maombi. Katika nyakati hizi mambo yanavyotendeka, ni Bwana anaturejesha turejee katika maisha ya maombi, maisha ya kujenga ushirika na uhusiano wetu na Mungu, na ili tuwe thabiti katika maisha yetu. Na wakati mmoja wanafunzi walipoangalia maisha ya Yesu wakamwambia Yesu, tufundishe kuomba. Waliona Yesu akiponya wagonjwa, waliona Yesu akifufua wafu, waliona Yesu akifanya miujiza, lakini kuna kitu kimoja walitamani, walitamani kujua kuomba, maana walijua mambo yote ambayo Yesu anafanya imetokana na maombi. Mambo yale yanaonekana kwa maisha ya Yesu imetokana na kuomba. Na wakamuuliza Yesu, tufundishe kuomba. Na Yesu hakusita, aliwafundisha kuomba. Na wanafunzi hawa baadaye tunaona waliishi katika maisha ya maombi, na kanisa lao ama nyakati zao, ukuu na utukufu wa Mungu uliweza kuonekana katika jina la Yesu. Nataka kukushukuru mpendwa kwa sababu ya kusikiza neno la Bwana. Ninaamini Mungu anaenda kukusaidia na unaenda kuinuka katika hali ya kuomba, unaenda kuinuka katika hali ya kumtafuta Bwana katika maisha yako, maana hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu, hiyo ndiyo makusudi ya Mungu kwetu, ya kwamba tuwe watu wanaoomba, watu wanaokaa mbele zake wakati wote. Nataka nitaje mambo kadhaa yatakayokusaidia kudumu katika maombi, yatakayofanya uendelee kuomba pasipo kukata tamaa. Tunaona huyu mwanamke ambaye alikuwa mjane, alikuwa muhitaji, alikuwa amekufiwa na mume wake na alikuwa ameonewa na adui wake, alihitaji msaada na alijua ya kwamba pahali atapata msaada ni kwa huyu kadhi. Kwa hivyo jambo la kwanza litakalo kusaidia kudumu kuomba ni kujua ya kwamba msaada wa maisha yako unapatikana katika Mungu. Msaada wa maisha yako unapatikana kwa Mungu. Wakati utatambua ya kwamba Mungu ndiye aliye na msaada wa maisha yako, wakati utatambua ya kwamba Mungu ndiye aliye na jawabu ya maisha yako, wakati utatambua ya kwamba unamhitaji Mungu sana katika maisha yako, hii itakusaidia kudumu katika kuomba. Huyu mama hakuenda kwa mtu mwingine, ninaamini alikuwa na watu wengine waliomzunguka, lakini Biblia inasema alienda kwa huyu kadhi. Hata kadhi alipomfukuza bado alirudi kwake, maana alijua huyu kadhi ndiye aliye na msaada wake, alijua huyu kadhi ndiye anaweza kumtetea, alijua huyu kadhi ndiye anaweza kumsaidia katika hali aliyokuwa ndani. Sisi kama wanadamu ni vizuri tujue msaada wetu una Mungu. Tusipokuwa na Mungu, tusipowezeshwa na Mungu, hakuna jambo lolote tunaweza. Na wakati wowote utakuwa na hiyo hali ya kujua ya kwamba Mungu ndiye aliye na msaada wangu, hii itakufanya kusikia kumuomba, hii itakufanya kusikia kumuita kila siku ya maisha yako, hii itakufanya kusikia ya kwamba utadumu katika kumtafuta Mungu katika maisha yako. Biblia inasema huyu mama aliendelea kumwendea huyu kadhi, hata kama kadhi alimkemea, hata kama kadhi alikaa ni kama hamsikii, lakini kwa sababu alijua ya kwamba huyu kadhi ndiye aliye na msaada wake, bado alizidi kumwendea. Na Biblia inasema ya kwamba hatimaye huyu kadhi aliweza kumtendea. Kwa hivyo tukijua na tutambue ya kwamba Mungu ndiye aliye na msaada wetu, hii ndio jambo la kwanza linatufanya kusikia kwamba tutamuomba Mungu kila siku, tutamuomba Mungu kila wakati, tutamuomba Mungu katika kila hali ya maisha yetu, kwa sababu tumejua yeye ndiye aliye na msaada wetu. Daudi anasema katika Zaburi ya 121 ya kwamba nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu unatoka wapi? Na anasema msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Daudi alijua na alitambua ya kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndiye aliye na msaada wake. Na mara kwa mara Daudi alijitoa katika Bwana. Daudi alijitoa katika kumtafuta Bwana katika hali zote za maisha yake, na hii ilimsaidia Daudi kuishi katika maisha ya ushindi, maana alijua ya kuwa msaada wake u katika Bwana. Nataka ujue mtazamaji wangu, utakapojua na kutambua ya kwamba msaada wako wa kweli juu ya maisha yako haupatikani mahali pengine, unapatikana kwa Mungu aliyekuumba. Hii itakutia nguvu ya kuomba, hii itakusaidia kuweza kumtafuta Mungu juu ya maisha yako kila siku. Jambo la pili ambalo litakusaidia kuomba ni kujua nguvu za maombi. Maombi ina nguvu. Kuna mambo haiwezi badilika mpaka tuombe. Kuna mambo haiwezi tendeka mpaka tuombe. Katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, maandiko inasema Mungu akamtokea mtumishi wake Yeremia akamwambia, niiteni nami nitawaitika, nitawaonesha mambo makubwa na magumu msiyojua. Kuna nguvu katika maombi. Maombi hubadilisha mambo, maombi hubadilisha hali, na ukielewa nguvu za maombi, hii itakusaidia mpendwa kuomba katika maisha yako. Tunaona huyu mama kwa sababu ya kumwendeendea huyu kadhi, hata kama alikuwa na ugumu mwingi ya kumsaidia, hata kama huyu kadhi alikuwa na resistance ya kusaidia huyu mama, lakini kwa sababu ya kuendelea kumwendeendea, ile ugumu ulivunjika, ile resistance ilivunjika, na huyu kadhi akakubali kumpea huyu mama msaada. Tukiomba kuna mambo yanabadilika, tukiomba kuna ushindi unapatikana, tukiomba wapendwa, kuna nguvu za Mungu zinaachiliwa katika maisha yetu ambazo zinatuwezesha kutembea katika ushindi, kutembea katika baraka za Bwana. Na maandiko inatuonesha ya kwamba wakati mmoja Danieli aliomba na kulikuwa na upinzani wa adui katika anga, na akaomba kwa siku 21, na maandiko inasema ya kwamba Bwana akatuma malaika na ile resistance ikaweza kushindwa na majibu ikaweza kumfikia huyu mtumishi wa Mungu Danieli. Tunapoomba wapendwa, kuna nguvu zinaachiliwa. Tunapoomba kuna mambo makubwa yanafanyika. Kwa hivyo tukielewa nguvu zilizo katika maombi, hii itatusaidia kuishi katika maisha ya kuomba. Jambo la tatu ambalo litakusaidia kuomba ni ile kuwa na ujasiri katika maombi. Naona mama aliye mjasiri, mama ambaye anafukuzwa na bado anarudi, mama ambaye anakemewa na bado anarudi. Alikuwa na ujasiri ya kwamba hitaji lake bado atatendewa na huyu kadhi. Kwa hivyo hakusikia kuchoka, hakusikia kuzimia, bado anamwendea huyu kadhi kwa ujasiri na anamwambia, nipe haki juu ya adui wangu. Tukiwa na ujasiri katika maombi, hii itatusaidia wapendwa kuendelea kuomba. Biblia inasema katika Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 14 ya kwamba hii ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba tukimwomba Mungu sawasawa na mapenzi yake tunajua anatusikia, na kama anatusikia tunayapokea yale tunayaomba. Kwa hivyo kuwa na ujasiri katika maombi itakusaidia kudumu katika maombi. Ile imani yako juu ya maombi, ile ujasiri wako juu ya maombi itakusaidia kudumu na kuendelea katika maombi. Maandiko inasema katika Waibrania 4 mstari wa 16 ya kwamba na tusongee kwa ujasiri kiti cha neema, na ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hivyo maombi yetu inahitaji ujasiri, maombi yetu inahitaji imani, na tukidhihirisha imani yetu na ujasiri wetu katika maombi inatusaidia kudumu katika maombi. Hata wakati tunaona ni kama hatujajibiwa leo, bado unasikia bado nina imani katika maombi, na kesho unaamka na unaendelea kumtafuta Bwana. Hivyo ndivyo huyu mama alivyofanya. Hata alipokosa kupewa haki yake siku hiyo, bado siku iliyofuata alimwendea huyu kadhi kwa ujasiri, akijua ya kwamba bado huyu ndiye atakayenisaidia. Maandiko yanasema katika Waibrania 10:35 ya kwamba tusiutupe ujasiri wetu, maana ina thawabu kuu. Wakati tuna ujasiri wetu katika maombi, mwishowe tutapokea thawabu, mwishowe tutapokea matokeo yanayotokana na maombi yetu. Na huyu mama alipokea matokeo, alipatiwa haki yake kwa sababu ya ujasiri wake katika maombi yake, ambaye hakukata tamaa. Jambo lingine ambalo litakusaidia kudumu katika maombi ni kuona matokeo yanayotokana na maombi. Tunapoomba mambo yanafanyika, na hii mambo huwa inasaidia watu kuendelea kudumu katika maombi. Tunamwona Danieli anapoenda kupigana na Goliathi, anasema ya kwamba Mungu aliyeniokoa na dubu, Mungu aliyeniokoa na simba, Hata mkono wa Mfilisti huyu ataniokoa nao. Daudi aliona vile Mungu alimsaidia. Daudi aliona vile Mungu alimpigania, na hii ilimpa neema na nguvu ya kusimama na kumwomba Mungu hata wakati alikuwa anapigana na Goliathi. Wakati tunaangalia maisha yetu na tunaona ni Mungu ametusaidia, tunaona ni Mungu ametuponya, tunaona ni Mungu ametulinda, tunaona ni Mungu ametubariki, hii inatusaidia kuishi katika maombi. Hii inatusaidia kumuita Mungu kila siku ya maisha yetu. Lakini wakati tunakosa kutambua yale, wapendwa, hatutaomba na hatutadumu katika maombi. Tutakuwa tunakimbia kwa maombi wakati tu mambo ni magumu na ni mazito. Na unaona Danieli na Daudi na wengine katika Biblia waliona uaminifu wa Mungu katika maisha yao, na ili wafanya wadumu katika maombi. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia matendo ya Mungu, kazi za Mungu juu ya maisha yako, na hii itakusaidia kudumu katika maombi. Jambo lingine ambalo litakusaidia kudumu katika maombi ni tamaa ya kuona mapenzi ya Mungu inafanyika katika maisha yako. Wapendwa, kuna mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia ya kwamba ninajua mawazo ninayowazia, asema Bwana. Kwa hivyo wakati tunataka makusudi na mapenzi ya Mungu yatendeke katika maisha yetu, hii itatufanya kila siku kumwomba Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni ya ajabu. Na ndiposa Yesu alidumu katika maombi, maana alijua kwa nini amekuja hapa duniani, na anaambia wanafunzi wake ya kwamba mimi nimekuja ili kuyatimiza mapenzi ya Baba. Wapendwa, ni vizuri tujue kuna mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu, kuna makusudi ya Mungu juu ya kila mmoja wetu. Na kama wapendwa, tutakuwa na tamaa ya kuona mapenzi na makusudi ya Mungu yakitendeka katika maisha yetu, itatufanya kuomba, itatufanya kumwita Mungu katika maisha yetu, itatufanya kudumu mahali pa maombi, kwa sababu tunataka kuona mapenzi ya Mungu yakiprevail katika maisha yetu. Tunataka kuona makusudi ya Mungu yakitendeka katika maisha yetu. That's why kanisa la kwanza walipoambiwa na Yesu ya kwamba wangojee Roho Mtakatifu, walienda mahali pa maombi ili the will of God iprevail, ili mapenzi ya Bwana ifanyike. Na maandiko yanasema walipokuwa katika mahali pa maombi, mbingu ikafunguka na Roho Mtakatifu akashuka juu ya maisha yao na wakapokea nguvu, kwa sababu walienda mahali pa maombi so that the will of God may prevail over their life. Nataka ujue kuna mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, kuna makusudi ya Mungu juu ya maisha yako, na kama unatamani kuona makusudi na mapenzi ya Mungu yakitendeka katika maisha yako, inakubidi udumu katika maombi. Katika kitabu cha Matendo 13, maandiko yanasema kulikuwa na walimu pamoja na manabii walikuwa wakiomba, na walipokuwa wakiomba na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Paulo na Barnaba kwa sababu ya makusudi, kwa sababu ya kazi niliyowaitia. Paulo aliokoka, na alipookoka aliingia katikati ya watu wanaoomba, na pale Mungu akaweza kudhihirisha kusudi lake na mapenzi yake juu ya maisha yake. Nataka ujue mpendwa, kuna kusudi la Mungu juu ya maisha yako, kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako, na kama utakuwa na kiu na tamaa ya kuona kusudi la Mungu likitendeka kwa maisha yako, itakusukuma mahali pa maombi, itakusukuma mahali pa kumuita Mungu, na utakapomuita, the will of God and the purposes of God will prevail over your life. Jambo la mwisho ambalo litakusaidia kudumu katika maombi ni tamaa ya ushirika wako na Mungu, the desire of your fellowship with God. Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi 42 ya kwamba kama ayala avioneavyo shauku vijito vya maji, hivyo ndivyo nafsi yangu inavyomwonea shauku Mungu aliye hai. Wakati tunakuwa na tamaa ya kuwa na ushirika na Mungu, wakati tunakuwa na tamaa ya kutembea na Mungu katika maisha yetu, hii inatufanya kudumu katika maombi. Tunaona katika Biblia kuna mtu ambaye alitembea na Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba alipotembea na Mungu, maandiko yanasema mwishowe Mungu alimchukua, kwa sababu mtu huyo alidumu katika ushirika na yeye. Wapendwa, kama kuna kitu kitatusaidia kudumu katika maombi ni ile hali ya kutamani ushirika wetu na Mungu. Na hakuna kitu kizuri kwa maisha yetu kama kuwa na ushirika na Mungu. Hakuna kitu kizuri kwa maisha yetu. Kila siku unapotembea unasikia uwepo wa Mungu uko pamoja na wewe, na kile kitakusaidia unapotamani ushirika wako na Mungu, hii inakusukuma mahali pa maombi, maana mahali pale ndio unakuza na unaimarisha ushirika wako na Mungu. That's why kanisa la kwanza walidumu katika maombi na uwepo wa Mungu ulidhihirika sana katikati yao. Nguvu za Mungu zilionekana sana katika maisha yao. Utendaji wa Mungu ulionekana katikati Yao, maana walitamani sana ushirika wao na Mungu. Nimekuja nikuhimize ndugu na dada ya kwamba Mungu anataka turejee katika maisha ya kudumu katika maombi. Mungu hataki tungoje tu kukimbia kwa maombi wakati mambo yanaharibika. Mungu hataki tungoje kukimbia kwa maombi wakati mambo yamekuwa magumu. Mungu anataka tudumu kwa maombi kama vile Danieli alidumu kwa maombi. Hata walipompangia mpango mbaya walikuta yeye ni mtu wa maombi na hakuacha kuomba, na Mungu wake aliweza kumuokoa, Mungu wake aliweza kumpigania. Tukidumu katika maombi, wapendwa, tutashuhudia nguvu za Mungu, tutashuhudia uaminifu wa Bwana katika maisha yetu, tutashuhudia utendaji wa Mungu katika hali ambazo zinakuja dhidi ya maisha yetu. Kwa hivyo mpendwa, nimekuja nikuhimize kwa neno la Bwana mchana wa leo ya kwamba imetupasa tudumu katika maombi, na tukidumu katika maombi tutaona uaminifu wa Bwana. Nataka kumalizia kwa neno katika kitabu cha Yakobo mlango wa 5. Yakobo mlango wa 5 mstari wa 16. Kuna maneno yako pale ambaye mtumishi wa Mungu anayanena. Yakobo alikuwa kiongozi katika kanisa la Yerusalemu, na huyu ndugu ananena maneno haya kwa watu wa Mungu. Yakobo 5 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: Therefore confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous man is powerful and effective. The prayers of a righteous man is powerful and effective. Na mstari wa 17 inasema, Elijah was a man just like us. He prayed earnestly that it will not rain, and it did not rain on the land for 3.5 years. Again he prayed, and the heavens gave rain, and the earth. Mungu atakupa neema ya kudumu katika maombi. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa sababu ya msikilizaji na mtazamaji wangu. Nataka kumwombea neema kutoka kwako. Biblia inasema ndiye Mungu upeanaye neema zote. Wapee wanao neema ya kudumu katika maombi katika maisha yao, na wakaone ukuu wako na uaminifu wako, maana Mungu wewe haubadiliki. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Nataka kuomba pia na yule ambaye amevunjika moyo, Bwana ukaweze kumuinua katika jina la Yesu. Nataka kuomba na yule amesongwa na matatizo na mambo mbalimbali, Bwana ukamkomboe na kumshindania katika jina la Yesu. Nataka kuomba Bwana na yule aliye mgonjwa akapokee uponyaji katika mwili wake, katika nafsi yake, katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako Mungu, na ni kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu umesikiza neno la Bwana. Iwapo uko hapo na hujaokoka, ningekualika katika wokovu, maana hauwezi kuomba kama haujashikamana na Mungu. Yesu akasema, kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu, na mkiomba Baba yangu atawatendea. Nataka nikualike katika wokovu. Sema, Bwana Yesu, nimetambua mimi ni mwenye dhambi na Yesu Kristo ulikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Na kualika ndani ya moyo wangu, unisamehe dhambi zangu na uwe Bwana na Mwokozi juu ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeokoka. Amen. Kama umeokoka, Mungu akubariki, na ni vizuri kujiunga na watu ambao wanamwabudu Mungu na wanaomtafuta Mungu, kama kanisa la kwanza vile watu walijiunga pamoja na wakadumu katika mafundisho na maombi, na hiyo ndiyo itakusaidia kukaa katika ushindi katika wokovu wako. Pia nataka kushukuru kwa sababu ya kuchukua muda wako kusikiza neno la Bwana. Pamoja na hiyo, nyimbo ambazo unazisikia kwenye YouTube hii ni nyimbo za waimbaji wetu Jesus Spring of Life Choir, na ukitaka kuwasikiza pia unaweza enda katika channel yao Jesus Spring of Life Choir Matisi, na utakuwa wakubarikiwa. God bless you so much. Amen.